Mabati, leo nina ujumbe mmoja mdogo sana eh? Yaani imekuwa ni changamoto sana eh? Kuna wateja fulani unakuta wanakupigia pigia simu alafu vitu wanavyokuambia unakuta ni tofauti. Naomba niwasahihishe kidogo. Tunaamini sasa hivi biashara ni matangazo, na tunaamini kwamba sasa hivi maduka mengi yako mtandaoni. Yaani wewe ni kubonyeza tu unataka nini na vinakufikia mpaka majumbani wakati mwingine. Ni sahihi sana. Sisi tumechelewa sana kwenye nchi yetu, lakini wenzetu wa Marekani wapi, anaagiza kitu anakikuta nje. Yaani kuna mtu tu anakuja ameweka nje, wewe unachukua unaingiza ndani, hela sio wanalipaje, mimi sijajua huko. Lakini teknolojia hii ilikuwa ni kubwa sana huko nchi za Ulaya, ndio iko kubwa sana. Tanzania kidogo imekuwa inasuasua, inasumbua. Sasa tatizo kubwa ambalo nimeliona ni kwamba mteja anapiga simu anakuuliza bati shilingi ngapi? Bati shilingi ngapi? Unamwambia bei labda 40,000 au unamwambia 35,000. Anakuambia mbona kwenye mitandao mmeandika 23,000? Hebu nisaidieni nyie mnaosikiliza. Amenipigia simu nikamwambia 33,000 au 39,000 au 40,000. Ananiambia mbona mitandaoni mmeandika 23,000? Sasa naomba nitoe elimu kidogo kwenye kipande hicho. Unaponiuliza mimi mitandaoni tumeandika 23,000, umeona ni kwenye peji yangu? Umeona ni Kelvin Mabati? Kama hujaona hivyo, iko hivi. Ukikuta bei imeandikwa 23,000, nenda kwenye profile ya huyo mtu. Muulize hii kampuni gani? Muulize ni kampuni gani hii ambayo unauza 23,000, atakwambia. Kelvin Mabati, mimi nauza brandi kubwa kubwa bwana. Mimi nauza brandi kubwa kubwa. Unapochukua bei ya 23 usilete kwangu. Ukiniuliza mimi nitakwambia bei ya brandi zangu ninazozifanyia kazi, Sunshare, Alaf, Tashani. Sio? Sasa unakuja na bei ya 23. Yaani Mswahili mmoja tu kaandika kaposti bati kaandika bei yake pale, wewe unachukua namba sehemu nyingine unanipigia mababa, mbona mmeandika? Sasa tunashirikiana vipi? Huko kwenye mitandao kuna maduka mengi, kuna maduka mengi, hata milioni 10 maduka yanafika huko. Yule ambaye ameandika 23 ndio muulize ni bati gani kwanza, geji gani, nini na nini, muulize. Kwa hiyo naomba mnisikilize kwenye hiyo point. Kelvin Mabati ukinigusa mimi ni brand bora. Hakuna bati kupauka wala kushika kutu.